Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri tulikuletea update kuhusiana na situation nzima ya suala la tunzo hapa Tanzania kwamba kwa muda mrefu sana wasanii wamekuwa wakipaza sauti, hususan wasanii kama vile Nandy, Zuchu pamoja na Harmonize wamekuwa wakipaza sauti kwa muda mrefu sana kwa serikali kuhusiana na issue nzima ya tunzo. Walikuwa wanaomba, wamekuwa wakiiomba serikali iandae tunzo kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kuwapa heshima wasanii wa Tanzania, kwa sababu kwa muda mrefu sana tokea zile tunzo ambazo zilizoisha takriban miaka 6 iliyopita kama mwaka 2019 kama sikosei, ni kwamba mpaka leo hii bwana hakukuwa na tunzo nyingine zozote. Hivyo basi ni kwamba wasanii walikuwa wanapata tabu sana, walikuwa wanalalamika kuhusiana na issue nzima ya tunzo, na kwamba sasa hivi bwana mziki ulikuwa umehamia katika swala zima la YouTube, yani kwamba msanii anakuwa determined ukubwa wake kwa swala la views anaowapata YouTube, tofauti na hapo awali ilikuwa msanii anajulikana potential aliyokuwa nayo kutokana na tunzo ambazo zinapigwa kura na Watanzania au mashabiki ndo wanapiga kura na kuchagua msanii gani ni mkali na nani hastahili. Hivyo ndivyo ilivyokuwepo. Kwa hiyo wasanii wengi sana walikuwa wanalalamikia kwamba serikali iandae mchakato huo, na kweli bwana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya hivyo na zimeanzishwa tunzo hivi karibuni. Tunzo hizi bwana ni tunzo za kutoka BASATA, yani Baraza la Sanaa Tanzania ndo limeanzisha tunzo hizo na zimezinduliwa siku ya jana mnamo tarehe 28 katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere pale Posta jijini Dar es Salaam. So katika tunzo hizo bwana kuna vitu vingi sana vimetokea, ambapo pia vile vile kulikuwa kuna neno jipya nadhani kama umelisikia huko mitandaoni linafahamika kwa jina la mirahaba. Mirahaba ni ile kama commission ambayo anapewa wasanii kutokana na issue nzima ya kwamba wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao ngoma zao zimechezwa sana katika vituo vya redio pamoja na televisheni hapa Tanzania. Hivyo basi wamepewa commission, yani wamepewa kiasi cha fedha kulingana na ukubwa au jinsi kazi zao zilivyo trend na kusambaa sana na kuchezwa katika vituo hivyo vya redioni. Hapa sasa hakuna tena zile mambo za kuangalia views wa YouTube. Hawaangalii views wa YouTube, mwendo ni kuangalia radio, yani ni kuangalia potential ya msanii katika swala zima la jinsi wanavyokuwa requested katika radio tofauti tofauti au television tofauti tofauti, zile countdown list, zile top 20, top 10 na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba listi bwana ya wasanii hao ni pamoja na kuna wasanii ambao wamepewa viasi vya pesa tofauti tofauti kulingana na wenyewe. Kwa mfano hii hapa ni Mtakatifu Cecilia wameongoza. Mtakatifu Cecilia, kama ulikuwa hujui, hii bwana ni kwaya. Kwaya serikali, ambapo hii habari imesambaa sana mitandaoni, ambapo kama kuna page hapa imeandika kwamba serikali ya Tanzania kupitia COSOTA leo kwa mara ya kwanza imeanza kugawa pesa, yani mirahaba ya kazi mbalimbali za mziki, ikiwemo utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan aliyewataka wasanii waanze kulipwa pesa kutokana na nyimbo zao kuchezwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo redio pamoja na televisheni. Walioongoza kwa kupata pesa nyingi za mirahaba ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia ya Arusha ambayo wamepata bilioni 8 na laki 7, huku namba 2 akiwa ni mwimbaji wa msanii mwimbaji wa Bongo Flava Alikiba, na tatu alikuwa ni Rose Muhando. Sasa ni kwamba kwa namba moja, yani mmoja kati ya kazi za kisanaa ambazo zimechezwa zaidi katika vyombo vya redio pamoja na televisheni ni kwaya hiyo ya Mtakatifu Cecilia ambayo iko huko Arusha. Wenyewe wamepewa mrahaba wa shilingi milioni 8 na laki 7. Lakini ukiachana na kwaya hiyo, namba 2 bwana amekuwa ni Ali Kiba, ambapo pia yeye mwenyewe pia Ali Kiba mwimbaji na star wa Bongo Flava. Ali Kiba ameshika nafasi ya pili katika orodha ya wasanii walioingiza pesa nyingi za mirahaba baada ya nafasi ya kwanza kushikwa na kwaya ya Mtakatifu Cecilia ya huko Arusha iliyoongoza kwa kupewa milioni 8 na laki 7, huku Ali Kiba yeye akipata milioni 7 na nusu. Full story tunazidi kukuletea kuhusiana na hiyo situation. Lakini ukiachana na Ali Kiba, namba 3 si mwingine bali ni malkia wa mziki wa Injili, anafahamika kwa jina la Rose Muhando. Na yeye pia ni kwamba serikali ya Tanzania kupitia chama cha Haki Miliki COSOTA leo kimezindua rasmi tuzo za wasanii pamoja na ugawaji wa mirahaba kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais. Na Rose Muhando Ni miongoni mwa wasanii waliopokea mfano wa hundi, yani cheke ambazo zinaonyesha kiwango cha pesa ambacho ni milioni 5 na laki 7. Bwana, ni kwamba jumla ya milioni 312 zimegaiwa kwa wasanii na wananufaika watu takriban 1123 wa ndani na nje ya nchi kulingana na mgao huu ambao kazi za mziki 5924 zilitumika hapa nchini na nje ya nchi. Bwana, hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini ukiachana Rose Muhando, kuna namba 3 ambao hapa bwana wamegongana kiasi, ambapo kuna Christina Shusho na yeye pia amepatiwa milioni 4.5. Yeye pia ni mwimbaji wa Injili, nadhani tunamfahamu. Lakini pia vile vile msanii wa Konde Gang ambaye ni Ibra, tumemwona pale Chopa mwakilishi alikuwepo pale kwa ajili ya kupokea cheki hiyo ya milioni 4.5 pia. Lakini ukiachana na Ibra, kuna wasanii wengine kama vile wakina AY, yeye amepata milioni 5 na laki 6, bila kumsahau Nandy, yeye amepata milioni 2 na laki 6. Lakini pia vile vile kuna wasanii wengine kama vile kuna Sarafina, yeye amepata milioni 1 na laki 8. Sarafina yeye ni msanii mpya kabisa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Tunaweza kusema kwamba ni upcoming artist huyu Sarafina, ambapo na yeye pia amepatiwa kiasi hicho cha milioni 1 na laki 8. Lakini pia vile vile yupo Maua Sama ambaye yeye amepata milioni 1 na laki 3. So hizi pesa bwana ni kwamba zimetolewa na serikali kupitia COSOTA ambayo ni taasisi ya kusimamia hati miliki, ambapo wametoa viasi hivyo vya pesa, ambapo jumla ya pesa zote ambazo wametoa ni takriban milioni 300 na zaidi kama 312 kwa ajili ya kuwapa mirahaba hiyo wasanii. Yani kwamba kama ngoma yako inachezwa sana katika vyombo vya redio, kama ngoma yako inachezwa sana redioni au kwenye televisheni, basi unakuwa unalipwa. Bwana, hii system kiukweli itawanufaisha sana wasanii na mziki utakuwa una tija zaidi, utawafanya wasanii watengeneze pesa zaidi. Na hii system kiukweli imekuwa ni system mpya kabisa kwa upande huu hapa wa Afrika, kwa sababu hii kitu tumekuwa tukiiona au tukiisikia inafanyika huko Marekani. So kwa mara ya kwanza kabisa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuleta hiyo system hapa Bongo kuhakikisha tu kwamba game ya muziki inazidi kwenda mbele, wasanii nao pia wanapata pesa, wanaishi maisha mazuri, wanatengeneza kazi zenye ubora zaidi kwa ajili ya kushindana na nchi nyingine ambazo zimeendelea, kwa ajili ya kuleta competition na pia vile vile kwa ajili ya kuitangaza nchi na kuleta heshima, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinatangaza nchi ni pamoja na sanaa pamoja na michezo. Yani sanaa na michezo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatangaza nchi to the maximum, na serikali ya awamu hii imeliona hilo, basi wameamua kulitekeleza kwa namna hiyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Maana tunaona kwamba Diamond pamoja na Harmonize hawajatajwa katika hii list. Unahisi kwamba ni kwa nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe na like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.